Chumvi yenyewe ndogo, chumvi ndogo. Kivi chumvi lakini chumvi nyingi, chumvi nyingi. Yeah. Ila kwa kweli jamani, maisha haya hapa nimekaa nafikiria saa 7 sasa, hii njaa inaniuma, nikale wapi? Sina hata hela kununulia chakula. Saa 7 sasa hii. Mwanamume siku moja moja unakosa mihela. Unaenda kuwa na hela wewe, lakini siku moja moja ukakosa ukalala na njaa. Ila mtoto wa kiume kulala na njaa ni ngumu, utachelewa kula. Sasa naenda kula wapi saa 7 hii? Pale kuna mama mmoja pale, kuna mjomba yule anapika pika chips, mayai, kuku na nini. Lakini huyu ni mgumu huyu. Naenda kwa yule dada mnene mnene white white, dada, yule mnene mnene kwa mjomba yule mnene mnene white white kule kwenye kimgawa kake kale, maana yule anapika wali, anapika samaki, anapika nini, anapika nyama kule kule. Lete wali na nyama au lete ubwabwa na maharage. Kula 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 kula. Kitumbo he, kama uko baki nyote nimeshiba. Namba mama, nimekula nimeshiba, inshallah alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anijalie niko salama samia zishe baraka wa afya.
Bibi nangu.
Haya mama, hela yako tutalipana kesho. We, kazi ipo. Ila kwa kweli, yaani maana mmeshakula bila kumtaarifu, bora umtaarifu. Umekula umemaliza, mwambie hela yako kesho. Ngumi zitalika. Sasa nitafanyaje? Ngoja niende, nachelewa mimi. Maana bila kula binadamu shida.
Wateja leo hata hawatokei. Maharage yangu mazuri imeunga nazi. Wateja wenyewe hata hamna jamani. Bado kidogo. Yaani hamna hata wateja leo jamani, kumetulia. Sasa hivi.
Odi, odi. Wa mama ntilie.
Karibu.
Jamani.
Mjomba Kingwendu.
Ni kikao changu ndo hapa hapa.
Sasa kile umekuja kaa katikati ya jungu tena.
Mwenzangu ndio nile vizuri. Kwa ladha zangu una nini na nini mama?
Mjomba, kila kitu kipo lakini wali maharage ushaiva, wali nyama iko tayari.
Hebu nipe wali na nyama.
Wali nyama.
Lakini naona kama jungu hapa linanipa shida. Ngoja nikae pale.
Kalia tu hapo mjomba wangu.
Haya mama, nina njaa, fanya haraka mwenzangu.
Haya sawa. Mjomba, nitie wali nyama, wali maharage.
Wali na nyama wewe. Ye, maharage hiyo vipi? Nianze kujamba jamba bila sababu za msingi. Weka wali na nyama. Wewe ndo mzalamo nyama bwana. Mimi napenda kula hapa kwako, unapika vizuri.
Kweli kabisa.
Na weka cha kushiba. Usiniweke kama pia ninaumwa mtoto mdogo.
Yaani huu wali nazi mjomba utashiba. Na mimi kitumbo changu si unanijua.
Maanake kidogo, maanake kwa mbali.
Haya sawa.
Basi anatosha, weka nyama sasa.
Hayo hayo.
Weka na mchuzi wenyewe kutosha.
Unavyohimiza hiyo nyama.
Mwenyewe. Mjomba unapika wali mzuri. Mjomba uko vizuri, mchuzi weka kumwaga. Weka mchuzi wa ehe.
Haya mjomba, chakula chakula.
Ah, okay, asante. Nakipenda chakula chako unapika vizuri.
Unatumia kijiko au nikupe maji ya kunawa?
Ah, ni kijiko.
Haya.
Mzalama mshamba.
Maji haya hapo.
Asante. Baba moto.
Wali wa nazi huo.
Sema bado kina kiini kidogo hajaiva vizuri.
Ndio maana ikawa chapati jikoni, nimeona una njaa sana mteja wangu.
Bado una kiini. Nyama hajaiva vizuri, nyama bado bado.
Nyama pia haijaiva vizuri.
Huwa kitamu.
Hey. Basi inabidi niongeze maji.
Chumvi yenye ndogo, chumvi ndogo. Hivi chumvi chumvi nyingi, chumvi nyingi.
Chakula kitamu eh?
Sana sana. Yaani chakula chako mama kitamu. Ila wewe basi tu. Jamani.
Ah, vipi mteja wangu?
Yaani chakula kina chumvi mpaka basi.
Kina chumvi?
Yaani chakula kina chumvi kama vile uchumvi umepewa bure, kama hujanunua dukani kama umepewa bure. Yaani napata ugonjwa wa chumvi chumvi. Na kuna maji kila mara chakula kina chumvi, wewe onja mwenyewe uone. Onja mwenyewe uone. Onja uone.
Mbona mimi nilionja?
Yaani chumvi chumvi kama umepewa bure, jamani, chakula umepewa bure, chakula kama umepewa bure.
Lakini mjomba, mbona mimi chakula changu nilikionja vizuri pale jikoni hakina chumvi?
We. Unapopika chakula chako unakuwa makini, uangalie. Wasijengea kupendi chumvi nyingi. Wewe mwenyewe na chumvi hia. Wewe chumvi hia. Silipi. Wewe vipi wewe? Sitoi senti 5 sio he. Nasema vipi hicho chakula mimi silipi? Silipi senti 5.
Ah.
Haya vipi?
Yaani ni wewe tu unalalamika kichakula changu kizuri, wali mmetia nazi, maharage mmetia nazi. Hiyo chumvi imetoka wapi? Na mimi chumvi nimeonja kabisa jamani.
Wewe
Lakini jamani yangu, mbona mimi jungu lile pale napika wali hauna chumvi?
unataka kunipa ugonjwa wa chakula? Kwanza angalia mazingira yenyewe. Mazingira yamekaa hatarishi. Mazingira machafu. Hata bwana afya akija hapa ni shida. Tena hata hivi naenda kumpigia simu bwana afya aje hapa angalie hapa. Unalisha watu chakula mazingira machafu ya namna hii? Na ugonjwa kipindupindu ushakaribia tayari. Mvua kila siku zinanyesha. Fanya usafi, weka simenti, weka tiles. Watu wakija hapa, mibati mibati ya nini? Jenga vizuri, weka mikanga mikanga hii mishuka mishuka ushalalia nyumbani kwako umechoka kuweka. Mazingira yako kwanza yamekuwa sio rafiki kwa wateja.
Ndiyo babangu.
Na mimi sasa ushanipa ugonjwa wa safura, umenipa michumvi mingi. Na hali halisi hapa imekuwa ni problem. Naenda kukushtaki.
Amna babangu, usifanye hivyo.
Naenda kukushtaki.
Basi babangu, yaishi na kuomba.
Wewe vipi wewe?
Yaishi basi, nenda.
Nipe langu. Nikupe hela kwa mazingira kama haya ajabu ajabu haya. Wewe achana na mimi wewe.
Nitajirekebisha babangu.
Nitakuweka sehemu mbaya.
Basi yaishe, yaishe.
Utajuta na maisha yako. Wewe vipi wewe?
Samahani basi.
Jirekebishe, weka mazingira mazuri, weka pika chakula kizuri safi. Chakula kina kiini, chakula kijaiva vizuri, michumvi kibao.
Basi baba.
Nenda huko. Unaweka unatuletea ujinga ujinga, michumvi kibao na kunipa ugonjwa safura. Hapa mjini lazima ujimwambe fire. Yeah, bila hivyo utaishi vipi? Hapa tauni maisha.